Mama, kwa sababu sasa hivi hata akiona picha yoyote mtandaoni anajua huyu ni mama, huyu ni baba. Maisha yako sasa yamebadilika kiasi gani? Uongeaji, kujichanganya, kutoka na nini, lakini tunajua pia ni mwigizaji.
Hapo hapo labda unajifunza nini kupitia hizi trending za watoto wa mastaa wengine ambao pia mara nyingi tunaona trend kwenye mitandao ya kijamii, na imani kuna mastaa wenzako wana watoto.
Ngoja nimalizane naye afu utaniuliza.
Nimejazia hilo pia.
Okay, kwanza kabisa timetable inabadilika jamani. Ukishakuwa mama, timetable inabadilika. Lakini niseme sio mama tu. Unajua unaweza ukawa mama lakini hauna love. Unajua mapenzi ya mama kwa mtoto yale ni by nature. Yani sometimes unakuta kama mimi nimezaliwa tu na mapenzi. Kama naweza kumpenda boyfriend mpaka akajiona kama hakuna mwanaume mwingine anaweza kupita mbele yangu. Sasa rudisha picha kwa watoto wangu inakuwaje? Kwa hiyo mimi watoto wangu nawapenda sana na timetable yangu wameibadilisha totally complete. Japokuwa mimi nilianza kubadili ratiba yangu toka 2019. Kama nyie kweli ni waandishi na ni wadaku, mlikuwa mnanifuatilia. 2019 nilianza kubadilika kwa sababu nilikuwa na uhitaji sana wa kuwa mama. Nilikuwa natafuta kuwa mama. Kwa hiyo 2019, 2020 nilikuwa yani nimesha change kabisa.
Ulisha kupitia pitia mambo ya pitu kidogo labda enzi zako?
Of course, why not? Sio pitu lakini mi ni asili sana. Napenda dawa za asili sana. Yeah, kwa hiyo pitu mi naisikia tu na nini lakini sikuwahi kuexperience ila yani dawa hizi za nini na nini. Of course lazima kwa sababu unakuwa hujajipanga kuwa mama. Yes.
Asante Jackie.
Sasa nilivyokuwa na mimba, nilivyopata mtoto ndo nika change kabisa. Kwanza watoto wangu wana muda wangu sana. Yaani wana muda wangu, wana muda wangu kuliko kitu chochote kile. Timetable ya kwanza kama nimeamka labda nimeenda kwenye project, kuna project yangu nafanya. Kama nimeenda kwenye project, basi nikitoka moja kwa moja ni nyumbani. Kama ni siku ya dukani kuwahudumia wateja wangu, basi nikitoka dukani moja kwa moja ni nyumbani. Sina ile time ya kusema kwamba ngoja nitoke hapa nikashtue koo kidogo au nikale kidogo, sababu hata nikikaa sehemu labda hata kwenye party tu nimealikwa, nikila naona watoto wangu mbele kwamba da nakula sasa hivi hivi vipi, napiga simu kwanza kabla sijaweka kitu mdomoni. Kwa hiyo niko tofauti, yani nina mapenzi ya ajabu. Kwa hiyo ratiba, love, everything, yani wamenibadilisha maisha yangu sana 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 sana. Yani nina upendo mwingi sana kwao. And kuhusu maadili, mi nafikiri ili swala la maadili ni la kumkabidhi tu Mwenyezi Mungu. Kwa sababu malezi yetu sisi, malezi ya wazazi wetu na malezi ya watoto wetu ni vitu vitatu tofauti. Yaani walivyolelewa wazazi wetu, tulivyolelewa sisi na tunavyowalea watoto wetu. At least tulivyolelewa sisi kidogo tuko vizuri, tuna maadili, hasa sisi watu wa mikoani. Umenielewa? Simaanishi kwamba watu wa Dar wako vipi, no. Yaani sisi watu wa mikoani hata tukikuaga tu hivi unajua kabisa kwamba huyu wa mkoani mwenzangu. Kutokana kuna vitu ambavyo mwenzako anaweza akafanya ukashangaa. Hi, yaani huyu anawezaje? Anafanyaje? You know. Lakini wewe ambaye umelelewa na wazazi wako vizuri, unakuwa kuna vitu fulani unarudi nyuma. Yaani kuna vitu tu huwezi kufanya. Yaani mimi binafsi kwa the way nilivyolelewa na wazazi wangu, kuna vitu siwezi kufanya, lakini pia kuna vitu siwezi kuruhusu watoto wangu wafanye. Otherwise watoke kwangu, lakini kwamba wako kwenye mikono yangu, wako mikono salama. Yeah.
Dili zimepungua.
Kingine ni kuwaweka tu, kuwaombea tu, kwa sababu mambo yamebadilika sana.
Okay.
Dili zimepungua.
Yeah.
Dili zimepungua. Huonekani sana kwenye movies za kawaida zile ambazo tulikuwa tumezizoea, mitoko ile just ile ya kishikaji shikaji.
I'm too
Tunatafsiri kwamba dili zimepungua ama you are too expensive.
No, no, no. I'm too expensive for my babies. Yani I'm too expensive for my Watoto wangu.
Ah.
Yeah, ndo maana, lakini otherwise naangalia tu hivi hichi kiwango nacholipwa na kuwapa love watoto wangu, which in, yani kipi bora?
Mm.
Naona bora watoto wangu, then nakaa na watoto wangu. Yeah, japokuwa ukishakuwa mama kuna pesa huwezi kuiacha.
Mipango ikoje?
So sio kwamba naacha pesa kwamba yani nina pesa, hapana, ila kuna deals ambazo unajua kabisa kwamba hapa ninapewa hii na, okay, naweza kafanya siku 4 au nikafanya labda wiki 2. Je, huu muda ninaoenda kupoteza na hii hela na hichi kitu nachokifanya kuna impact gani? Okay, kama pesa sio muhimu ila inakuza jina langu, I can do it. Lakini kama ina pesa ndogo na haikuzi jina langu, hainisogezi popote, bora kukaa na watoto wangu. Kwa hiyo nachagua sana mara nyingi kuwa na watoto kama sina kazi ya maana, sina deal za maana.
Tumeisha kwa Paris au tuna mpango wa kuongezea kingine?
Sijajua mipango ya Mungu, lakini kwa sasa hivi naona ni watengenezee kwanza maisha. Kwa hiyo nitapumzika kidogo, lakini kama Mungu atanijalia atakuja ghafla, of course, why not? Watoto watamu jamani.
Mm.
Wasichana, wasichana wa dada, mkipata mimba zaeni, msitoe, watoto wazuri. Mimi marafiki zangu waliowahi kuzaa, waliotangulia, kiukweli wangeniambia raha hii wanaoipata hivi ninavyopata raha, ningezaa kuanzia na miaka 25 mpaka sasa hivi ningekuwa na watoto zangu 4 afu nimetulia na relax. Lakini ndio hivyo.
Mm.
Ila wakati wa Mungu ni wakati sahihi. So pia si regret na nafurahi. Either labda nisingekuwa na mapenzi na ukaribu kama ulivyo sasa hivi, kwa sababu akili imekuwa, umeona nimekuwa vitu vingi nimeacha.
Okay.
Afu kuna vitu mtu akifanya akifikisha 30 akifanya naogopa, nalia, na yani najifungia chumbani nalia.
Mm.
Mm.
Yani naona kama huyu vipi, mbona hajakuwa? Yeah, kikubwa jamani, niombe tu kina mama, mashabiki zangu wote, naomba waje kusapoti, waje kumsapoti Paris. Wakimsapoti Paris, naye Paris mkono unaenda
Mm.
Mm.
kinywani. So naomba waje, na mashabiki zangu pia wa Mwanza, I'm coming to you Mwanza.
Mm.
Nitakuja kwa ajili yenu kuja kuwauzia nguo kwenye duka letu.
Mm.
Please mje mnisapoti, mje msapoti Paris. Mkimsapoti Paris, mmenisapoti na mimi.